Amemweka hapo ndio kitega uchumi wake. Venye alikuwa anaambia Recho, hakuna mcha guys, yani inasema no weapon formed. Evans, ati Evans ananizoom. Hakuna kitu mimi sijawahi ona mkufi anakufa, huyu mtu amekufa, hawako related. Mnakuja hapa live guys, this thing has to stop. Hii mboka ya wakufi has to stop. Hata mi uncle yangu amekufa na huko. But sijakuja Guy, Jesus. Hata uncle yangu amekufa huko, sijui ni juzi ama pesa.
Si uko US wewe mi siwezi argue na huyu mama, hata sitaki kumsikiza. Aende argue na Cindy.
Ay, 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 ay. Nyinyi mnacheza bana. Hawa wanakuanga warembo na lip kiango cha.
Heri nisikize Collo.
Hii inaitwa nini? Lipstick ya.
Ako Germany, oh, akwangi.
Lipstick imejaa ile si lipstick.
Si akae mind business yake.
Kuna mafuta mengine unapaka hapa hivi, mafuta lips inakaa pa pink. Inaitwa nini? Lip check si hivyo. Cutex. Hapa
Yo, hi sasa.
wanakuanga warembo. Eh? Alafu wanachukua pillow, wanaweka hapa, nyonyo inalalia hivi. Alafu wanaweka remote hapa. Anyway, wacha nisitaje mtu hapa. Naona ni kama mtu anata. Inaitwa lip gloss. Ja, lip gloss. Hey, hebu ni mtu anibuy lip gloss because when huh?
Amekuambia pata views, mi si mzuu.
Mtu anibuy lip gloss guys. Hizi lips hapana. Hiyo kitu lazima niwe inaitwa lubricant. Lubricant. Mtu anibuy lip gloss guys. Ni Cutex. Yeah. Mtu anibuy Cutex. Mi bwana lips ime yawa. Alafu sijui ni filter gani unatumianga. Bwana mtu ni
Mimi nipate views, nikitaka hata 10,000 views I can do wonders here and I be like every day maintaining my views.
demu ni smooth. Na ana viewers.
Ni venye najirespect. Niko na hiyo utu. Si ati yo mimi I'm here for content and attracting viewers.
Mamangu alikuwa ananiambia usiingilie biashara za watu. Lakini kuna biashara zingine guys. Hananga viewers. Au mademu hawana viewers.
You can have viewers and you are useless.
Nani warembo? Ameweka Cutex na two nails. Ukiona kijikuna macho hivi, eh? Sijui anakula hivi. Makucha yenye imewekwa hapa. Na wanaenda kazi saa ngapi?
Unaona?
2 am. Wewe na sikwangi nimewafollow. Ndio ukiwafollow hata hutawaona live.
Acha niende nikataze Pesh. Acha ni change account yenye Pesh ataniona nayo. Nimejoin live yako. Acha nifungue account saa hii. Not now. Acha niende huko na hii. Acha ni mzoom nisikie. Mi sitaki kujibizana na matiktokers Pesh. And mimi sijaleta story za mzae kwa live. Sawa? Sasa ninasikia ananiita, ananiitia nini?
Jui. Oh, not just a bishop, ni archbishop. Ah, watu wako na familia yako, wako na pesa. They have their money.
Mambo, nimeambiwa unaniita.
Hi Ivan.
Uko aje Pesh?
Niko poa.
Yeah.
Na wewe?
Niko poa.
Evans, huyu mtu mko related aje?
Pesh, hii ni TikTok platform. That is what I want to say. Hii ni TikTok platform. Cindy anakuanga na mafans wake. Wakati amepoteza mzae, yeye ndiye ameleta TikTok. So nimesikia unaniita, I don't know why even I'm here. Unaona? Mambo imefika, mamako huko. Pesa jana, Cindy hakukuwa na pesa, alikuwa na 3000 za kutransfer body to another mortuary, ilifanyika hivyo. Hakuna kitu mbaya, hajawaitisha
Huyu ni babake Cindy. Huyu ni babake Cindy. Juu kuna mahali nimeona Evans kwa FYP nimekutana na clip sema sijui sio baba yake.
Pesh, Pesh. Huyo ni kama sijui, there are a lot of secret but just know he's our dad. Yeah, huyo ndiye ameturaise.
Apeleka ni nini? Ni apeleka. Apeleka ni nini?
Yeah, kuna venye tuwezi like sema itakuwa advantage kwa watu wengine kututusi, but wewe jua ni mzae na amekufa.
Yes. Sawa.
Mimi
Mimi ni mtu mzima, sijai kuja kwa TikTok kwa kuchanga ama sijai kuja kwa TikTok sijui nini nini. But for the respect of the dead, mi sitaki kuwe like scandal ama issue. Hatujachanga kwa mtu.
Alafu ni wapi mtu hukufa hata hajashikwa, hata watu hawajaambiwa nyumbani mshaanza mchango. Yaani hata hamuna ile,
Hakuna. Ona, Pesh, just take let me answer you. Unaona jana haikukuwa ikuwe kama mchango. Cindy alinicall personally akaniambia, unanisikia? Wanataka kutransfer lakini madhe ambaye ni bibi sasa real real ya huyo mzae mwenye amededi, unaona? Bibi yake hana anything na amekufa Homa Bay Hospital, wanastahili kutransfer kwa mochari mzuri na wana walikuwa na 2000. Cynthia akamwambia, "Ah, I can get you." Si unajua Cynthia na watu wake wa comment section ndio maisha yake. Yeye akajoin live yake, hakuenda kwa guest ya mtu, na watu ndio wakamwambia hiyo pesa ni kidogo, juu alikuwa analia live, wacha tukusaidie, na watu wakamsaidia na wakamaliza hiyo story. Sa group
lakini bado anaendelea ana organize michango.
haja organize, amefungua group kwa wale wenye wakishamaliza na meeting wakaweka kila kitu, hakuna budget yenye imetoka.
Kwani
That is the truth. Mimi nakwambia ukweli, Pesh. Hakuna pesa.
yes,
Hata mimi nimeambia, hata mimi nimeshtuka, niko kwa hiyo group nikasema, ah, kama hawa ni watu wako unastahili like ukue like una update pia, haina si shida, unaona Pesh? But hii hakuna kukon 5 million ni mtu ameenda akahack group.
kwa hiyo
Kuna mtu amehack group. Kama unajua Cindy ajui anything about group, yeye amefungua group akashare link kwa maadui zake na both kwa marafiki wake. Sasa unaona watu wakaenda wakachange hadi group kwa vitu za kucheka, wakatoa ikakuwa vizuri.
I thought admin ndo anaweza kuchange hizo vitu ama
Yeah, saa hii ni mimi ndio nimechange, hakukuwa anajua anything, sawa? So I've just explained for you because you are my friend, Pesh. There is nothing kama con secretly kama anasema ni dad, there is a reason why she's doing that. Unaona? Related ni venye tu kuna vitu hatuwezi share kwa public, maadui will take advantage of it, waanze kututusi nayo. Asante sana.
kidogo. Mbona hata huyu mtu nimeona mahali akisema huyu mtu amegonjeka,
Pesh alikuwa amegonjeka na Cindy ndiye alikuwa na msupport behind the camera. Amekufa, Cindy amekuja kwa kamera, alikuwa anamsaidia. Hata ukitaka ambia Cindy akutumie M-Pesa messages. Hata juzi, hata mimi.
lakini huyu mzee pia ako na watoto wake ama Ivan.
Sasa Pesh ako na watoto na firstborn wake amekufa, wengine hawana nini. So Pesh, please, please Pesh, I need you out of this. Please. Isikuwe kama content. Please. Isikuwe kama content.
Hata huyu alifanya Otuoma kama content. Alafu unajua hata huyu mama huyu alifanya
Ah, wewe isikuhusu as long as Cindy hajakuguza, please. Kama vita yake na Rachel walisha apologize. Vita yake na Rachel walisha apologize, Pesh.
sasa huyu babu Ivan ameweka huyu babu kwa profile. Sasa ni kitega uchumi wake. Mbona ameweka kwa profile? Mbona kumweka akiwa hai? Sasa hivi amekufa miaka.
Sasa wewe mbona hujaweka mzazi wako kwa profile, Pesh, sahi? Mbona hujaweka mzazi wako Pesh?
Hata babangu alipokufa sikuweka kwa profile picha.
Tafadhali, si mboka.
Babangu alipokufa sikuweka kwa profile picha.
Unaona?
Mimi kama wewe mtu akiwa hai basi, but anyway, that is not the problem. The problem is muna take advantage na hizi people because Ivan,
Unaona? Hakuna, nobody is taking advantage as long as nobody has knocked to your door at Pesh, come help in this and you.
as long as kama TikTok itaongelelewa, as long as
TikTok is a platform. It is a platform na ni platform ya Cindy. You just leave her to mind her business.
TikToker, stop taking advantage of TikTokers na stop taking advantage of wakufi.
Usichukue.
Wacheni hata wakufi wa rest in peace. Mtu amekufa saa hizi mbe, hata damu iko moto, mshapanga nguo mtavaaje? Mshapanga budget.
Nani ashapanga Pesh? You are wrong. You need a content in this. We chapa tu content yako clean.
Niliona jana, niliona
Na mimi usini mention, sawa? You are my friend.
huyu mama ako na mapicha ya
Sasa kama una address Cindy, we ongea na Cindy. Mimi usini mention. Nimeitwa mara mingi sana, tunaniita, unaniita, unaniita. I've come explained and that is the truth.
Hapana, nimesema nimekutana na clip ukisema huyu mzae sio baba ya Cindy. Sijui hiyo clip niliweka wapi.
Cindy is my sister.
Nitaitafuta kwa
So in anything that you will talk about Cindy, know that I'm in touch. Baba yake ndio baba yangu.
umesema huyu mzae sio baba ya Cindy. That is what Nilikuwa na clear.
Ujui kimila ya Kijaluo, ndio maana ninakwambia nikikuelezea unaweza elewa, lakini siwezi eleza kwa kamera because it is secret. Pesh, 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 Pesh Musau ni kimila ya Kijaluo, please. You don't know. If you don't know, learn first, then come back, ask, then express wherever you wanna express. Please.
Ni secret kama ingekuwa hapa TikTok, Ivanzama Vanzama
Nimemjaribu tu kumkataza.
ingekuwa secret angeileta hapa.
Na mimi siwaogopi, na kukataza tu, nakwambia stop it. There are things that you cannot explain. Ni ngane, ngane, mtu hivi, mtu hivi, mtu hivi. Ni anataka kuichukulia kama content, achukulie kama content kivyake, acharaze Cindy kivyake. But mambo na matanga siwahi guza.
Hapa ndiye anasema nini?
Ati tumekuja hapa kukon watu. Is there anywhere tumeenda tukanock mlango yake tukamwambia tunahitaji usaidizi?
Ajui niliingia TikTok mbele yake.
Ni nini mbana?
So achane na mimi. Na hakuna siku for the last 4 years nimekuwa TikTok. Sijaileta ati mtu wetu amekufa huku.
Tuchange. You are comfortable with your life.
For the last 4 years.
Ah, Pesh.
Sijai kuja ati mtu amekufa kwetu mara raise nini.
And then mwambie Pesh, you are doing a wrong thing. You are doing a wrong thing.
Mi nikikuwa nikienda matanga za watu, Pesh, kama unataka nini content, najua una content, wachana na mimi. Achane na mimi kabisa.
Ni nini mbaya na yeye? Ai?
Ya kuchezewa hapa. Amkeni.
Sasa mama ni enga soba kweli. Na ako majuu kabla tu akae tu na maisha yake tu. Ah.
Mtu mwenye hata jui ku create content, mwenye hajafika hata 100K followers, na siwezi bishana na yeye.
Shida yake ni nini?
Siwezi.
Ah.
Mtu mwenye hata hajaifika 100K. Yana temo na nende ne to jochiende be osedonjo. An aol. Kata pok anindo are nyoro nyathiwa. Weri kodgi. Ati mbona kwani anakuja hapa kuninini TikTok? Guys, hii si masaa ya kuchambana. Mimi hakuna kitu Pesh anaweza nifanya kwa hii TikTok.
Na una
We are mentioning people with good names. Tunataja majina with, we are just trying to educate. And we learn, yeah. Magita. We learn from people. So, yeah. So guys, Akothee said, and I repeat Akothee's words, sometimes the most powerful tool you can have to uplift your life is the simu nyeti.
Enda usome gazeti uanalizie watu, achana na maisha za watu Collo.
But unfortunately, most of you are using it for free.
Soma gazeti tuambie The Star inasema nini, Daily Nation inasema nini.
You are going to a man with a good intention. To do what with a good intention?
Na
Huh? You are going to a man at aki napenda Collo, siwezi mcheat.
seche moko tu joga ga e TikTok ka.
You are a mumu man. Unless you are married like me.
Maret, Maret na
Lakini hizi za kudinywa na kurudi, kudinywa na kurudi, my friend, you are a mumu man. You are a mumu man. Gona, I have so many friends of mine. Sijui zilitoanga wazungu wapi, wamewekwa. Sijui walitoanga wazungu wapi, sijui. Kila mtu amewekwa. Na they are driving Vitz. Kuna gari ile yenye imekaa hivi kama ile si.
magi husband ma wan gi e future.
Inaitwa nini Vitz? They are driving Vitz everywhere.
Sasa unataka kuendesha V8.
Unanielewa? Wewe kwa hapa mimi
Enda ununue V8.
napenda kalausi. Mimi napenda kalausi, my friend. Huh?
Ona.
Kujua hata to focus now tunapeana unga guys. So you stick here.
Si unaona, end of it, unga.
Tunapeana unga from 1 p.m. Yeah, 1 p.m.
Unga inakuja aje?
From 2 p.m. Okay?
Anatumiwa pesa.
So 65 haiendeshwi na watu hivi hivi.
And hiyo story ilikuwa tu unga.
Sawa sawa, yeah. So the end game, kuweni wasichana smart. Kuweni wasichana smart. Wewe unaona mtu anafungua live ako na viewers wawili the whole night. Na hafungi live, unadhani yeye ni mjinga. So unaonaga hivi huku TikTok. Do you guys scroll at night? Nani huwa ana scroll wakitoka live? Ama usiku kabisa? Si huwa mna scroll. Unapata tudem turembo wako na two viewers the whole night. The whole night. Sawa sawa. Yeah. Wewe una hata baiskeli chawa rais. Wewe unijui bro. Wacha nikublock ndio uende ulambishwe mkundu huko kwa Malisafi. Malisafi akunyambie. Labda akili itafunguka. Ile mnyambo ya Malisafi is okay.
Hii TikTok ukijaribu kuambia mtu kweli kidogo hivi, block.
Sawa sawa. Hamjawahi kweli, hamjawahi jiuliza.
Sasa usijaribu jaribu kustick with the truth.
Hamjawahi jiuliza. Hamjawahi jiuliza unapata dem ako live. Kwani nyinyi hamjawahi jiuliza hizi vitu? Mmoja mimi pia na akili zangu zinakuanga mingi sana. Mtu ako na one view, mtu ako na two view the whole night na hafungi live. Hafungi live.
Hizo story hazi make sense. Sasa hizo vitu
Wewe unadhani wanafanyanga nini? What do they normally do?
zinatusaidia na nini?
Wanafanyanga nini? Hafungi live. Na unapata kagifta kamoja ka level 34, ka level 37 kako hapo kwa comment section. Ha? Kuna kagifta kako hapo kwa comment section level 34 level, watch carefully. Hata na kazi ni na nyonyo imewekwa kwa pillow hivi, nyonyo inakuwa imewekwa pillow, imelala pillow hivi, hakuna karibu TV.
Collo anasema nagawa unga hapa kwa matanga ndio unaomba 30 bob. Si uende huko kwa unga. Ai.
Na wanajua ngoma zote, wanacheza, wanaimba lyrics zote za hizo ngoma.
Pesh, akili mtu wangu hadi nimekuwekea hapo usikie. Akili. Heh.
Alafu kuna nyonyo imelalishwa kwa pillow hivi, alafu kazi ni kulambalamba lips na tu nini?
Hapa ni matanga bwana. Kama unataka unga enda kwa Collo.
Sijui lip gloss ama lipstick kama ni nini Cutex kwa mdomo.
Heh.
Ina shine. Mdomo ina shine. Ina shine kushine. Hamuonangi hizo vitu.
Maswita ametumia nani?
Mdomo ina shine kuliko hata uso yake. Hapa akona kanini? Kuna ka remote hivi. Ni mapenzi ya dress sio naimba na wanajua hizo ngoma zote wanaweka. Hamjulizagi hao watu wanafanyaga nini live?
Collo anagombana nini? What is the purpose ama hiyo reason ya yeye kugombana?
Wanafanyaga nini? Wanafanyaga nini live guys? I'm just asking. Wanafanyaga nini live usiku?
Hi ex wana Benta, unataka nikuwe ex wako pia ushindwe katika jina la Yesu.
Ha?
Hata una rangi ya kuadmaiwa. Toka hapa.
Wanafanyaga Menace. Menace, hebu usiku ni venye time ya Menace na yetu ni tofauti. Hebu scroll Kenyan TikTok live usiku wa manane around 3 4 am. From 2 3 4 am. Alafu wengi wao wanaingianga live 2 am. Wengi wao kabisa wanaingianga live 2 am.
Don't play games with her.
Alikuwa msick, si ati mtu amekufa tu randomly. I know mistake is for a human
Alafu niwaulize, mbona hajawahi mweka profile picha akiwa hai? Unajua mimi sipendi hizo vitu, naonanga tu zikiwa
Sasa mtu kama mtu ana keep, kwani mbona niweke profile ya mtu akiwa hai?
akiwa hai alafu mweka profile picha. Mbona mtu amemweka profile picture?
Unaona Pesha anauliza vitu za ujinga. Ati mbona mtu aweke profile ya mtu?
Hata huoni hizo vitu zikiwa funny?
Profile gani ya mtu?
Kwa nini ngoje mtu akufe ndio mweke profile picture?
Ah ah.
being.
Ni nini mbaya na watu? Si alale.
Human beings do mistake. And if you are there and you are judging me, you have not done mistake before.
Si Pesha kwa US. Sasa nichukue profile ya watu niweke kwa
Hii family iko na tabia mbaya.
Crucified me.
TikTok.
Go and judge me. Venye huyo malaya kwa Biblia,
Kwa Biblia kuna malaya.
Mungu alisema
He.
kama hujaifanya makosa ama dhambi, chukua hii mawe na urushe kwa huyu msichana. Kila mtu aliondoka. That is the example.
Saizi huyo ndio kitega uchumi. Thank you, Lucy Julius. Saizi huyo mtu amemweka hapo ndio kitega uchumi wake. Venye alikuwa anaambia Recho. Hakuna mcha guys.
Yani inasema no weapon formed. Evans, ati Evans ananizoom. Hakuna kitu mimi sijawahi ona mkufi anakufa, huyu mtu amekufa, hawako related. Mnakuja hapa live. Guys, this thing has to stop. Hii mboka ya wakufi has to stop. Hata mi uncle yangu amekufa na huko. But sijakuja Guy, Jesus. Hata uncle yangu amekufa huko, sijui niliuzia mapesa.
Si uko US wewe ah, mi siwezi argue na huyu mama. Hata sitaki kumsikiza. Aende argue na Cindy.
Ay, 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 ay. Ninyi mnacheza bana. Hawa wanakuanga warembo na lip kiango cha.
Heri nisikize Collo.
Hii ndio nini? Lipstick, yeah.
Ako Germany, oh, akwangi.
Lipstick imejaa ile si lipstick.
Si akae mind business yake.
Kuna mafuta mengine unapaka hapa hivi, mafuta lips inakaa pa pink. Inaitwa nini? Lip check, si hivyo. Cutex. Hapa
Yo, hi Kat.
wanakuanga warembo. Eh? Alafu wanachukua pillow, wanaweka hapa, nyonyo inalalia hivi. Alafu wanaweka remote hapa. Anyway, wacha nisitaje mtu hapa. Naona ni kama mtu anaita. Inaitwa lip gloss. Yeah, lip gloss. Hey, hebu ni mtu anibuy lip gloss because when huh?
Amekuambia pata views, mi si mzuu.
Mtu anibuy lip gloss, guys. Hizi lips hapana. Hiyo kitu lazima niwe inaitwa lubricant. Lubricant. Mtu anibuy lip gloss, guys. Ni Cutex. Yeah. Mtu anibuy Cutex. Mi bwana lips ime yawa. Alafu sijui ni filter gani unatumianga. Bwana mtu ni
Mimi nipate views, nikitaka hata 10,000 views I can do wonders here and I be like every day maintaining my views.
demu ni smooth. Na ana viewers.
Ni venye najirespect. Niko na hiyo utu.
Eh, mamangu alikuwa ananiambia usiwe biashara za watu.
Si ati yo mimi I'm here for content and attracting viewers.
Lakini kuna biashara zingine, guys. Hananga viewers. Au mademu hawana viewers.
You can have viewers and you are useless.
Na ni warembo. Ameweka Cutex na two nails. Ukiona kijikuna macho hivi, eh? Sijui anakula hivi. Eh, makucha yenye mewekwa hapa. Na wanaenda kazi saa ngapi?
Unaona?
2 am. Wewe na sikwangi nimewafollow. Ndio ukiwafollow hata utawaona live.
Acha niende nikataze Pesh. Acha ni change account yenye Pesh ataniona nayo. Nimejoin live yako. Acha nifungue account saa hii. Not now. Acha niende huko na hii. Acha ni mzoom nisikie. Mi sitaki kujibizana na matiktokers. Pesh. And mimi sijaleta story za mzae kwa live. Sawa? Sasa ninasikia ananiita, ananiitia nini?
Jui. Oh, not just a bishop, ni archbishop. Ah, watu wako na familia yako, wako na pesa. They have their money.
Mambo, nimeambiwa unaniita.
Hi Ivan.
Uko aje Pesh?
Uko poa.
Yeah.
Na wewe?
Niko poa.
Evans, huyu mtu mko related aje?
Pesh, hii ni TikTok platform. That is what I want to say. Hii ni TikTok platform. Cindy anakuanga na mafans wake. Wakati amepoteza mzae, yeye ndiye ameleta TikTok. So nimesikia unaniita, I don't know why even I'm here. Unaona? Mambo imefika, mamako huko. Pesa jana, Cindy hakukuwa na pesa, alikuwa na 3000 za kutransfer body to another mortuary, ilifanyika hivyo. Hakuna kitu mbaya, hajawaitisha
Huyu ni babake Cindy. Huyu ni babake Cindy. Juu kuna mahali nimeona Evans kwa FYP nimekutana na clip sema sijui sio baba yake.
Pesh, Pesh. Huyo ni kama sijui, there are a lot of secret but just know is our dad. Yeah, huyo ndiye ameturaise.
Apeleka ni nini? Ni apeleka. Apeleka ni nini?
Yeah, kuna venye tuwezi lakisema itakuwa advantage kwa watu wengine kututusi, but wewe jua ni mzae na amekufa. Yes. Sawa.
Bino
Mimi ni mtu mzima, sijai kuja kwa TikTok kwa kuchanga ama sijai kuja kwa TikTok sijui nini nini. But for the respect of the dead, mi sitaki kuwe like scandal ama issue. Hatujachanga kwa mtu.
Alafu ni wapi mtu hukufa hata hajashikwa, hata watu hawajaambiwa nyumbani, mshaanza mchango. Yaani hata hamuna ile,
Hakuna. Ona, Pesh, just take let me answer you. Unaona jana haikukuwa ikuwe kama mchango. Cindy alinicall personally akaniambia, unanisikia? Wanataka kutransfer lakini madhe ambaye ni bibi sasa real real ya huyo mzae mwenye amededi, unaona? Bibi yake hana anything na amekufa Homa Bay Hospital, wanastahili kutransfer kwa mochari mzuri na wana walikuwa na 2000. Cynthia akamwambia, "Ah, I can get you." Si unajua Cynthia na watu wake wa comment section ndio maisha yake. Yeye akajoin live yake, hakuenda kwa guest ya mtu, na watu ndio wakamwambia hiyo pesa ni kidogo, juu alikuwa analia live, wacha tukusaidie, na watu wakamsaidia na wakamaliza hiyo story. Sa group
lakini bado anaendelea ana organize mamichango michango.
haja organize, amefungua group kwa wale wenye wakishamaliza na meeting wakaweka kila kitu, hakuna budget yenye imetoka.
Familia kwani?
That is the truth. Mimi nakwambia ukweli, Pesh. Hakuna pesa.
Yes,
Hata mimi nimeambia, hata mimi nimeshtuka, niko kwa hiyo group nikasema, ah, kama hawa ni watu wako unastahili like ukue like una update pia, haina si shida, unaona Pesh? But hii hakuna kukon 5 million ni mtu ameenda akahack group.
kwa hiyo
Kuna mtu amehack group. Kama unajua Cindy ajui anything about group, yeye amefungua group akashare link kwa maadui zake na both kwa marafiki wake. Sasa unaona watu wakaenda wakachange hadi group kwa vitu za kucheka, wakatoa ikakuwa vizuri.
I thought admin ndo anaweza kuchange hizo vitu.
Yeah, saa hii ni mimi ndio nimechange, hakukuwa anajua anything, sawa? So I've just explained for you because you are my friend, Pesh. There is nothing kama con secretly kama anasema ni dad, there is a reason why she's doing that. Unaona? Related ni venye tu kuna vitu hatuwezi share kwa public, maadui will take advantage of it, waanze kututusi nayo. Asante sana.
Kidogo. Mbona hata huyu mtu nimeona mahali akisema huyu mtu amegonjeka.
Pesh alikuwa amegonjeka na Cindy ndiye alikuwa na msupport behind the camera. Amekufa, Cindy amekuja kwa kamera, alikuwa anamsaidia. Hata ukitaka ambia Cindy akutumie mpesa messages. Hata juzi, hata mimi.
Lakini huyu mzae pia ako na watoto wake ama Ivan.
Sasa Pesh ako na watoto na firstborn wake amekufa, wengine hawana nini. So Pesh, please, please Pesh, I need you out of this. Please. Isikuwe kama content. Please. Isikuwe kama content.
Hata huyu alifanya Otuoma kama content. Alafu unajua hata huyu mama huyu alikuwa anasema
Wewe isikuhusu as long as Cindy hajakuguza, please. Kama vita yake na Rachel walisha apologize. Vita yake na Rachel walisha apologize, Pesh.
sasa huyu babu Ivan ameweka huyu babu kwa profile, sasa ni kitega uchumi wake. Mbona ameweka kwa profile? Mbona kumweka akiwa hai? Sasa hivi amekufa
Sasa wewe mbona hujaweka mzazi wako kwa profile, Pesh, sahi? Mbona hujaweka mzazi wako Pesh?
hata babangu alikufa, babangu alikufa kumweka kwa profile picha.
B tafadhali, si mboka.
Babangu alipokufa sikumweka kwa profile picha.
Unaona?
Mimi kama wewe mtu akiwa hai basi, but anyway, that is not the problem. The problem is muna take advantage na hizi people because Ivan, why
Unaona? Hakuna, nobody is taking advantage as long as nobody has knocked to your door at Pesh, come help in this and you.
as long as kama TikTok itaongelelewa, as long as
TikTok is a platform. It is a platform na ni platform ya Cindy. You just leave her to mind her business.
TikToker, stop taking advantage of TikTokers na stop taking advantage of wakufu.
Usichukue.
Wacheni hata wakufu wa rest in peace. Mtu amekufa saa hizi mbe, hata damu iko moto, mshapanga nguo mtavaaje? Mshapanga budget.
Nani ashapanga Pesh? You are wrong. You need a content in this. We chapa tu content yako clean.
Niliona jana, niliona
Na mimi usini mention, sawa? You are my friend.
huyu mama ako na mapito ya
Sasa kama una address Cindy, we ongea na Cindy. Mimi usini mention. Nimeitwa mara mingi sana, tunaniita, unaniita, unaniita. I've come explained and that is the truth.
Hapana, nimesema nimekutana na clip ukisema huyu mzae sio baba ya Cindy. Sijui hiyo clip nileta wapi.
Cindy is my sister.
Nimetafuta kwa
So in anything that you will talk about Cindy, know that I'm in touch. Baba yake ndio baba yangu.
umesema huyu mzae sio baba ya Cindy. That is What nilikuwa na clear.
Ujui kimila ya Kijaluo, ndio maana ninakwambia nikikuelezea unaweza elewa, lakini siwezi eleza kwa kamera because it is secret. Pesh, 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 Pesh Musau ni kimila ya Kijaluo, please. You don't know. If you don't know, learn first, then come back, ask, then express wherever you wanna express. Please.
Ni secret kama ingekuwa hapa TikTok, Ivanzama Vanzama
Nimemjaribu tu kumkataza.
ingekuwa secret angeileta hapa.
Na mimi siwaogopi, na kukataza tu, nakwambia stop it. There are things that you cannot explain. Ni ngane, ngane, mtu hivi, mtu hivi, mtu hivi. Ni anataka kuichukulia kama content, achukulie kama content kivyake, achareze Cindy kivyake. But mambo na matanga siwahi guza.
Hapa ndiye anasema nini?
Ati tumekuja hapa kukon watu. Is there anywhere tumeenda tukanock mlango yake tukamwambia tunahitaji usaidizi?
Ajui niliingia TikTok mbele yake.
Ni nini mbana?
So achane na mimi. Na hakuna siku for the last 4 years nimekuwa TikTok. Sijaileta ati mtu wetu amekufa huku.
Tuchange. You are comfortable with your life.
For the last 4 years.
Ah, Pesh.
Sijai kuja ati mtu amekufa kwetu mara rice nini.
And then mwambie Pesh, you are doing a wrong thing. You are doing a wrong thing.
Mi nikikuwa nikienda matanga za watu, Pesh, kama unataka nini content, najua una content, wachana na mimi. Achane na mimi kabisa.
Ni nini mbaya na yeye? Ai?
Ya kuchezewa hapa. Amkeni.
Sasa mama ni enga soba kweli. Na ako majuu kabla tu akae tu na maisha yake tu. Ah.
Mtu mwenye hata jui ku create content, mwenye hajafika hata 100K followers, na siwezi bishana na yeye.
Shida yake ni nini?
Siwezi.
Ah.
Mtu mwenye hata hajaifika 100K. Yana temo na nende ne to jochiende be osedonjo. An aol. Kata pok anindo are nyoro nyathiwa. Weri kodgi. Ati mbona kwani anakuja hapa kuninini TikTok? Hmm? Guys, hii si masaa ya kuchambana. Mimi hakuna kitu Pesh anaweza nifanya kwa hii TikTok.
Na utalala saa ngapi na utakuwa
Nimejaribu kulala saa hii hata ndio naingia online naona unaongea. Kwani account zake zilienda?
ya nani?
Za Pesh?
Sijui hata anapatikana kwa account gani. Mi nimeenda huko na sudo na nini backup. Ndio huyu hata ni at least nimemtoa.
Yeah, she is not worth our time. Diamond, huu mtu alianza kupiga kelele
Yeah.
Kiamua
Yeah.
last year.
anaweza kubanana, tutakafinya. Utuletee mtoto wa huyo mzee, related family wa huyo mzee ako na familia yake. Guys, tufinye, si ndio? Hao watu wasitu
Akona, alikuwa na watumia hata at least nimemuongezea watu.
Hebu endeni msalimie guys. Dakika kidogo tu. Alafu mrudi. Yeah. Endeni tu mpe salamu tu. Watu 100 peke yake. Anaitwa Pesh Musau.
Anaitwa nani? Pesh Musau. Hata alikuwa amepotea
Pesh Musau.
onekani, sasa ndiye amepata content. Alikuwa na host hata live kweli?
Alikuwa ameisha kabisa.
Sasa ndiye amepata content.
Joluo dhiuru mose Mkamba no mathin asayou. Hmm?
Uru mose matin. Ok kata kulia. Uru mose. Eh, Nyako amerudi.
Kama maneno. Yo, aachane na maisha ya watu bwana. Mi as long as mtu aja, kama ni TikTok, hata mtu akuje aje atakaa. Kama mtu amekuja aje TikTok. Eh?
Mi hata Pesh hawezi nishtua Banji. Pesh ni mtu wa kunishtua kweli.
Ah.
Pesh. Hata sina time ya huyo mama.
Ako na watu wake, uko na watu wako. If people will come for us, they will come. If they want, tukipewa responsibility when we need your shoulder, we will tell you guys we need a shoulder to lean on. Unaona? For now, muache kuiweka ikuwe kama content kwa watu wengine. Eh?
Huyo anataka attention yetu, wacha pang'ang'e hapo.
Yeah. Bro, hi, how are you doing? I'm good. Yeah. Haya. Cynthia,
Yeah.
umeamka amka ama bado unataka kulala?
Hata sijalala kuanzia jana.
Hebu pumzika, pumzika. We pumzika, huyu achana na yeye. Ameniita nikajielezea, kama hataki kusikia, kama hatasikia, kama yeye pia ako na content yake ni sawa. Yeah.
Huyo si mtu wa kukushtua. Chondong nobuogowa ndalo chira cha.
Ako na 11,000. Ah.
Mtu hata hajaifika 20K followers, account yake ya kwanza ilienda, watu waliripoti ikaenda juu ya hiyo mdomo yake. Hata hiyo ata lose, mi nawaambia. Kama JB ndio siku hizi ametulia, ye ni nani? Mm?
Na akakuwa mtu mzuri.
Eh, JB amekuwa mtu mzuri sana. Akaunti yake yenye sijui ilikuwa na 60,000 ilienda. Huyo ni mtu wa kubishana na yeye. Yenye hata tukiamua saa hii niende group niwaambie guys tuende nalo, watajua Team Cindy ni nani.
Nini account ya Malisafi ama hii ni account ingine?
Hii ni yake. Mali safi. Mali safi yo. Akaunti pok oduogo.
Walinisuspend. Walisuspend mpaka tarehe 19th, imagine.
Yako.
Ni koro PES Musau ni kelonwa ujinga kae. To nyicho gikonyowa kata chango ne nyamlori.
Sasa odwaro nang'o? Anataka aje?
Ok odhawne Evans.
University man.
Abanjo nyisi nang'o?
Dhano akia nang'o. Gige liel gi ok odwa ni onge akia nang'owa ni onge mchango. Tema penje ni onge ng'ama osedhi e dhode ni odwaro mchango.
Lakini mtu hakuna mtu anaweza muomba mchango.
Na hata pesa shai support nani kwa matanga ya nani ama kitu gani shai support nayo mtu TikTok? Si ni kupayuka tu mdomo tu. Osakonyonga.
Mie blackout.
Huh?
Guys, nilibaniwa, nilisalimiwa jana.
Nani?
Follow Mali Safi.
Mali safi. To ng'ama to account Pesh nodhi kanye?
Eh?
No report account ne kose?
I think alisalimiwa.
Ni kama alisalimiwa, si ndio?
Ah. Mi walinipea suspend mpaka 19th wazee. Na nilikuwa nataka kustreamia matanga ya Nyamlori. Sijui nifungue chai kubwa na hii nipate followers leo.
Hata saa
By the way, hata mimi
hiyo watu watakufollow. Si unaona watu 100 washaku.
nitatafuta nikuwe na account kubwa. First tuanze nani, si tuanze chai tu.
Mbona ukuangi na backup? Mi nakuanga na backup tatu yenye iko na 10K.
Mi baka yangu Cindy ni nini niliweka ya salon nikuwe ya salon. So sisi kuja nao kwa chai. Moja ni business account.
So hii.